Maombi ya asubuhi ya kulinda kazi na matunda yake. Inawezekana unafanya kazi na matunda ya kazi huyaoni, lakini kuna mkono wa kiroho mara nyingi huwa unachukua kazi za matunda ya kazi yako. Lakini mara nyingi kuna mkono wa kiroho huwa unatumwa na adui, unakula kazi ya mikono yako. Hautaona chochote ukivuja jasho wakati wote, lakini kumbe ni mkono wa adui wa kiroho unakula katika mifuko yako. Unakula wakati usiku unapolala. Adui anatega mitego ili apate kula matunda yako. Unafanya kazi wewe na adui anakula. Sasa leo tunaingia katika maombi ya kivita, kuangusha hiyo mikono ya kiroho, hiyo ngome ya wachawi na kulinda matunda ya kazi unayoifanya siku zote. Fuatana nami katika maombi haya, tushambulie, tuangushe hiyo ngome ya kiroho, tuangushe na hiyo mikono ya kiroho katika maombi ya haya makali ya kivita. E Baba wa mbinguni, Mungu mkuu na mtakatifu, ninakusifu kwa kuwa wewe ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ndiye muumba wa mbingu na nchi. Unaishi kila ulimwengu kwa neno la uweza wako Bwana. Rehema zako ni mpya kila asubuhi, na upendo wako haushindwi kamwe, na kutukuza kwa kuwa umenilinda usiku kucha. Umenipa pumzi ya uhai na kuniinua tena leo. Bwana wa rehema na neema, ninakiri makosa na dhambi zangu mbele zako, nikikuomba unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Unioshe na kunisafisha moyoni, unijaze na Roho Mtakatifu ili niwe safi mbele zako leo. Ee Mungu wangu, ninakabidhi siku yangu mikononi mwako ninapotoka asubuhi hii ya leo. Njia zangu, mawazo yangu na kazi ya mikono yangu naweka mikononi mwako. Ninaomba ubariki kila kazi nitakayoifanya leo, iwe ya mikono au ya akili, na uifanye izae matunda mema, na matunda hayo nipate kuyala mimi na familia yangu. Usiwepo mkono wa kiroho unaokula matunda yangu, asiwepo mwivi, asiwepo nondo wala tunutu anayekula matunda yangu, bali nifae mimi, bali matunda yangu nifae mimi na familia yangu na watoto wangu na kwa ajili ya kesho yangu. Bwana, ninavunja kwa jina la Yesu kila roho ya mwivi wa matunda ya kazi yangu, kila nguvu ya giza inayotaka kuiba mshahara wangu, nafasi yangu au heshima yangu kazini, ivunjike sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila mipango ya siri ya kuharibu bidii yangu itanguke leo na kushindwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwamba kazi yangu itanilisha mimi na familia yangu na haitaliwa na adui. Ninatangaza kwamba mikono yangu itabarikiwa na jasho langu litaleta furaha na si machozi. Kila mwivi wa rohoni anafungwa na kushindwa leo, na malaika wa Bwana wananilinda njia zangu na ofisi yangu leo. Asante Baba kwa ulinzi wako, baraka zako na ushindi wangu ulio tayari kuonekana leo. Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu. Ikiwa unataka kuendelea na maombi kama haya na watch za kivita na mbinu za kiroho, tafadhali subscribe channel, like video na share, na katika comment andika mstari wa Biblia unaokupa nguvu kila siku ya asubuhi.